Hatujambo.
Mimi kwa jina naitwa Mariam Laurenti, mkazi wa mtaa wa Iganana. Ninamshukuru Mungu kwa diwani wetu ambao wameongea mengi na DC amekuwa pamoja nasi kusikiliza kero za wananchi. Mimi kama mama yenu mzee na mzazi, nina kero karibu mbili. Kero ya kwanza, sisi ni wazee ambao tumezeeka, tunahitaji msaada kwamba tunapoenda hospitalini tupate tiba tutibiwe. Lakini sasa cha ajabu, tukifika kule hospitalini tunaambiwa sisi ni uzee, tunaumwa uzee. Na nimemlea mama yangu mpaka miaka 100 na, lakini tulikuwa tunaenda naandikiwa madawa tunamtibu, kama hayapo tunaambiwa tunanunua. Lakini leo kwa umri wangu wa miaka 75 naambiwa kwamba mimi ni uzee, naumwa uzee. Hiyo ni kero yangu katika umri nilio nao. Peleka vitu vizuri, gesi zipo tunapikia, lakini sio wamama wote wanaotumia gesi. Alafu mmeanza serikali yetu inatunyanyasa, hatupati mkaa wa 500 wala wa 1000, na sisi ni watu ambao kila mtu aliyekaa hapa anajua kwamba amekula. Sasa sisi tunaishije kama mimi sina hela ya kununua hiyo gesi au kuijaza wakati imeisha? Hilo ni kero. Kero lingine, barabara zetu hazina mawasiliano kabisa. Barabara kama ya Iganana, ukiteremka hapo kuenda Msachi, kabla hujafika Milani ukashukia huku. Yaani kama mimi nikitoka hapa natambaa kwa miguu na umri huu nilionao. Watoto wetu tunataka kuwaombea baraka, lakini na nyie mtake baraka kwetu, mjiheshimu. Mungu awabariki.
Sogeza kidogo.
Shikamoni wadogo, habari zenu. Kwa majina naitwa Christina Range Chacha, natokea kata ya Kituo. Mimi ndugu mkuu wa wilaya, kero yangu ni moja tu ambayo inanisumbua miaka mingi sana. Kero yenyewe inatokea hospitali ya wilaya hapo hapo. Kuna siku mama yangu alivunjika mguu, nilikuwa nimempeleka hospitali. Nilipompeleka hospitali akawa ameshindikana kuungika hapa wilayani, wakanirufaa kwenda Musoma. Waliponirufaa kwenda Musoma, wakaniomba hela ya mafuta kuweka kwenye ambulance ambayo waliniomba shilingi 300,000. Kwa kweli mheshimiwa mkuu wa wilaya, nilichanganyikiwa, maana kumpeleka mama kutoka kijijini Nyamwaga kuja wilayani nilitumia kama shilingi 100,000 kukodi gari, na hela nilikuwa nayo ni hiyo tu. Kufika pale tena wakaniomba hela ya kuchangia mafuta kwenda hospitali Musoma. Sasa mimi nikajiuliza kama serikali waliniambia 300,000.
Shilingi ngapi? Walikwambia shilingi ngapi?
Nikasema kama hospitali ina ambulance kweli mafuta ya kumpeleka mgonjwa Musoma yatakosekana? Hakika nilichanganyikiwa tena, nikaanza kutafuta hela zingine huko, wakauza ng'ombe na ndio ililetwa hela hiyo, mama akaondoka kwenda hospitali.